Khairiyya Online TV, kisima cha maarifa na burudani.
السلام عليك يا كهفا وما قصد. السلام عليك يا حسن تفرد. السلام عليك يا جاني الكون. السلام عليك يا خير الأنام. السلام عليك يا بدر التمام. السلام عليك يا نور الظلام. السلام عليك يا كل المعاني. صلاة الله على الإمام الأنبياء. بسم الله مولانا ابتدينا ونحمده على نعمه فينا. توسلنا به Sasa tunasoma mlango wa
Zimshukie nabia wake, huu ni mwitiko. Zimshukie nabia wake, huu ni mwitiko. Marhaba. Ya Rabbi.
ولما أراد الله تعالى إبراز حقيقته المحمدية وإظهاره جسما وروحا بصورته ومعناه، نقله إلى مقره من صدقة آمنة الزهرية، وخصها القريب المجيب بأن تكون أما لمصطفاه. ونودي بالسماوات والأرض بحملها لأنواره الذاتية، وصبر كل صب لهبوب نسيم صباه، وكسيت الأرض بعد طول جذبها من النبات غنما سندسية، وأينعت الثمار وأدنى الشجر للجاني جناه، وارتقت بحمله كل دابة لقريش بفصاح الألسن العربية، وخرت الأسرة والأصنام على الوجوه والأفواه،
اللهم صل وسلم عليه.
وتباشرت وحوش المشارق والمغارب، وتباشرت وحوش المشارق والمغارب ودوابها البحرية، واهتزت العوالم من السرور كأس حمية، وبشرت الجن بأفلاله زمنه، وانضيقت الكهنة وعظت الروحانية،
Zidi kuwa kimya na masikio yetu tuwaazime wale wanaozungumza. Nadhani tangu mwanzo mpaka hapa tulipofika tulikuwa na nishati nzuri sana, na bahati nzuri kila mmoja akapewa uhuru wa kufanya. Na hapa tulipofika ndipo palipo na lengo la maulidi. Alafu kuna dua, ndio wakati wa mavuno ya maulidi. Kwa hiyo ninachowaomba tutulie. Upande wa chakula kule tuambizane vizuri ili tuweze kutulia tupate faida, kwa sababu Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam ndiye ambaye ametukusanyisha hapa, sio Ali. Ali hana uwezo wa kutuita hapa, na akatuita kwa wakati wake, tutakuja kwa wakati tunaotaka sisi. Lakini kila aliambiwa kwamba kuna hadhara ya Mtume amefika hapa. Hadhara usimwangalie Ali, muangalie huyu anayetajwa Mtume, ndiye ambaye amewakusanya watu wazima na akawafanya watu wazima wanapotajiwa manakibi ya Mtume hawawezi kujizuilia. Kuna watu hapa lau Mtume atokea akamuona tu namna anavyomfurahikia ilikuwa ajabu sana. Kwa ufupi, wanaozungumza ni wengi sana hapa, lakini na wakati tuliokuwa nao sio wa mawaidha, ni wakati wa usingizi. Ni wakati kwanza kama watoka Tanga wafikiria hili shimo hapa mpaka Gombero utapita pitaje? Alafu na ajabu iliyofanyika hapo na hapo kwa watu wageni wa barabara, kwanza napopana mtihani weza kujitia mkono kushoto kwa ukiangalia umetokea Mwakijembe. Baada ya kumfurahikia Mtume ukawa wambughudhi Mtume, eh? Weza ukambughudhi Mtume mpaka ukaingia katika ile ubeti unaosema kafi kaifa yahdi lilahu minhum quluban ashruha min habibihi albaghdha. Sasa hatuwezi kuwapa wote, naomba tu tukubaliane tuwapate watu hao wawili tu. Huyu mmoja atuamshe, alafu mmoja atuambie Mungu asemaje. Mmoja atuamshe tu, sababu uwezo huo wa kutuamsha anao, na uwezo wa kutuweka tukasikiliza anao. Baada ya hapo sasa tupate mawaidha ya Mola Subhanahu wa Ta'ala akasema nini. Huku kushotoni kwangu kuna wazungumzaji wengi tu, akiwa kuna mzee wetu kule Sheikh Zakaria, lakini huku kote tutakukataa sisi, sababu hawa wanangu hakuna hata mmoja atakayeniambia kwa nini hukunipa. Mimi nitamwomba Sheikh Ridhwani kwanza atuamshe. Akishatuamsha hapa tumsikilize sasa mudiri wa Shamsil Maarifi atuambie namna gani asema Mola Subhanahu wa Ta'ala. Sheikh Ridhwani, nakuomba watu wamelala. Sheikh Samiri bila kumwamshia aidha akagombesha bure.
Khairiyya Online TV, kisima cha maarifa na burudani.